Yake hakuwa anajua.
Nilikuwa najua, alikuwa anajua, lakini penye kulikuwa akakupea juu uende.
Alafu
Lakini sasa tupe, hapana,
Nyie endeni mtafute pesa na huko. Tawafukuza huku ndani, endeni mtafute pesa na huko.
tupe simu. Pea Wambui simu yake, pea Wambui simu yake,
Endeni mtafute pesa na huko. Endeni mtafute pesa na huko.
Mister, nimekwambia tu
pea Wambui simu yake.
Endeni mtafute pesa na huko.
tunaomba.
Simu ya wapi pesa?
Hapana, pea Wambui simu yake,
Wapi pesa?
Tafadhali, tafadhali.
Wapi pesa? Wapi pesa?
ataleta,
Wapi pesa?
Ah ah.
ataleta.
Nipe pesa.
Aki wacha tu oye, tafadhali mhurumie basi.
Nipe pesa. Nipe pesa. Nipe pesa. Nipe pesa.
Pesa,
Tafadhali. Sasa
Nipe pesa.
pesa
unafanya
Hii ndio ujinga yenye mlinitia hapa.
tutakuletea.
Hii ni ujinga yenye mlinitia hapa.
Hapana, Mister, sasa unataka kupiga huyu mama?
Hii ni ujinga yenye mlinitia hapa.
Pesa tutakupea,
Leta pesa.
Ah,
lakini pea Wambui,
Leta pesa.
Mr. Rogers,
mpe,
Hakuna kitu
wacha
mpe,
naweza.
tuelewane.
mpe, mpe,
Hakuna,
Haina haja tupigane hapa bure.
mpe simu.
si mambo ya kupigana.
Huyu mama ni kama mama yako.
Kwa nini ananishika? Huyu mama ako na heshima. Yeye ako na heshima.
Sasa surely na unataka
Na mimi ndio nilimpea pesa.
Nataka simu,
kumpiga kwa nini?
Si nilimpea pesa?
mi
Tafadhali.
Si anipee pesa basi.
nataka simu.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Na kama kawaida my people, sijui niseme, okay, let me just go straight to the point. Mkumbuke tuko 50K, tuko on road to 50K subscribers and right now we are 36K subscribers. Let's push each other at least to grow pamoja na tufike 50K subscribers by the end of maybe this month. So nashukuru pia Mungu ametuwezesha kufika hapa penye tuko sahi. Asante sana Mr. Rogers kwa kukubali wito wetu. As you can see, Mr. Rogers is here with us na tuko na pia Mama Charles hapa. Tulikuwa tumekuja kwa sababu ya the previous videos that you saw, na pia we've been questioning ourselves whether we should agree with whatever is happening here ama tunataka kujua zaidi ni nini imekuwa ikiendelea. Apart from this deni, the loan yenye Mama Charles alichukua, what was happening or what happened before yeye atake kuchukua hii deni. Na pia hatutaki, mimi because niliekelea simu yangu, sitaki ianguke in the wrong hands because iko na some documents that I needed, so I had to edge with Mr. Rogers at least tupatane na yeye. Na kidogo kidogo amesema ofisi leo hawafanyi kazi, so we had to call him here tusikie kenye atatuambia, tujue pia tukifuatilia hii deni ilichukuliwa na njia gani, na from there tutajua ni aje. Mami, uko aje?
Niko poa.
Hebu kwanza salimia watu pale na uambie venye uko.
Hai, mi niko poa. Sina mambo mengi.
Okay.
Karibuni.
Asante. Mr. Rogers, like I told you, we were going to film this session that we're having right now because hakuna venye tunaweza ongea bila kufilm this.
Yes.
We want to know the truth of what has been happening.
Okay.
Like venye muliona kwa previous video, kulikuwa na a lot of vita na mambo mingi yenye tuko tunatarajia, and people are questioning themselves what has been happening. Na hiyo ndio imetuleta hapa. Nataka Mr. Rogers atuchukue moja kwa moja, atuambie ni nini ili happen, deni inachukuliwa ngoaji kwa hii msoboko nini yao. We want to know. Na pia kama Mama Charles alichukua deni, tujue alichukua deni na njia gani. Cause like I told you, she's not like mentally that stable, and we are trying our level best to know how to handle the issue. Na we have a lot we wanted to share hapa na nyinyi, but sijui nitasema aje, but inshallah kila kitu itakuwa sawa. So Mr. Rogers, mimi nikikuja hapa leo, although mlisema mfunguangi kazi leo, ofisi hazifunguliwangi, so I had to call you here so that we can know what happened ikafika to this point.
Yes. Yeah.
Ulikuja na njia ya kusema umekuja kuchukua deni, na ambaye alichukua deni yako ni huyu mama hapa, na tukaongea mambo mingi to a point where mkasema mtu asipolipa deni kuna ile kitu mnakuanga nayo in position yenye inakufanya ukuwe guaranteed that you're going to be paid.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So kitu cha kwanza nilikuwa nataka kuuliza, hii ofisi yenu, how do you operate, how do you work? Because najua kuna mahali unaweza fika uende na kifua kwa mtu ambaye umempatia deni, but how does it work? Juu tutaki ifike ni mahali huyu mama akuwe ako in danger juu ya vitu zingine zenye hatukufuatilia, unaelewa? So would you mind telling us alikuja siku gani, Na akachukua deni na mliagania haji na yeye?
Nakupata.
Like staki ikuwe ni commotion hapa. We want to talk like adults.
Okay. Kwa hii yetu tunaitwa Musopoko Life Solutions Agency, na hii ni legit agent, imerejistiwa na serikali, na sisi huwa tunafanya na kukopesha watu pesa.
Okay.
Mtu hata anaweza weka kitu yake ya loan, vitu kama electronics. So huwa tunasaidianga watu na tunakuanga na agreement before mtu apewe ama before mtu asaidiwe.
Okay.
So first of all, huyu mama vile alikuja kwangu, huyu mama alikuwa referred kwangu na rafiki wangu ambaye tulikuwa tunafanya na yeye kazi previous. So kulingana na vile alikuja akanielezea, akaniambia mashida zake, akaniambia vile maisha imemsukuma, vile watoto wamefukuzwa shule, vile ako na madeni, vile nyumba hajalipa nyumba kwa miezi kadhaa, vile hata hana chakula ya kukula.
Okay.
Mama akanielezea vizuri, akaniambia hata watu wamemkataa, hana rafiki wenye alikuwa amefikia. So mi nikakaa chini, nikafikiria, nikaongea na management yenye tunafanya nayo kazi, kwa sababu huyu mama alikuwa referred kwangu na rafiki wangu. So nikaeka hiyo trust ya kwamba huyu mama haezi kuwa mama ambaye sio mtu wa kuaminika, ni mama ambaye nitamwamini through my friend.
Okay.
Yeah, so vile mama alikuja aliniambia ya kwamba anataka 40,000 ndio aweze kwenda kulipa shule, alipe na madeni kidogo kidogo, anunue chakula na nyumba, ndio aweze kusaidika na hiyo pesa, angerudisha baada ya miezi 2.
Okay.
So na mimi kulingana na mama vile alinielezea, siku sita, ila tu nilikubali ombi lake na nikamwambia sawa. Akaleta kitambulisho, tukaandika agreement, nikamuamini, hakuwekelea kitu, lakini juu alikuwa referred na rafiki wangu, ikabidi nimuelewe na nikampea pesa, na ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9 2025. So mama akaniambia kufika tarehe 2 mwezi wa 11 atakuwa amerudisha hizo pesa.
Okay.
So hivyo ndivyo kulienda, mi nikapea mama pesa, nikangojea tarehe 11, tarehe 2 mwezi wa 11 aweze kurudisha zile pesa ambazo nilikuwa nimempea.
And she failed to do that.
So hapo ndipo ilifikia, nikangoja mama simuoni, tarehe 3, tarehe 4 ikabidi niende paka kwenye mama alikuwa nakaa, juu nilikuwa najua hiyo ploti, rafiki wangu alikuwa amenielezea hiyo ploti, tukaenda nikapata mama hayuko.
Yeah.
So nikajaribu kutafuta mama alienda wapi ama alihamia wapi, ikabidi niulize landlord wa hiyo ploti, na huyo landlord akaniambia haezi elewa sana, lakini yule mtu anaweza nisaidia ni caretaker. So caretaker ni yeye aliniambia ule mama alitoroka na alihamia ploti fulani.
Okay.
Akaniambia hata yeye anamdai, ndio maana akanionyesha kwenye mama anaishi, na mimi ndio nikamfuatilia mpaka hapo.
So ni kuonyeshwa ulionyeshwa na the previous mahali alikuwa anaishi, wenye huko ndo walikuonyesha kwenye yako.
Yeah. Oh, yeah.
So unaona? Hii unajua, okay, kitu imetuleta hapa, nimekuelewa na nimekuelewa vizuri. Na ukasema hakuwa na guarantor akikuja kuchukua loan.
Yes.
Alikuwa yeye na story yenye alikuambia uka buy that, you bought that story.
Yeah.
Na si vibaya kwa sababu watu ukiangalia si, ni mama, hata ukiangalia akikuambia kitu unaweza amini tu, si ndio?
Yeah.
According to what I know right now, she's not in good state. Sijui kama ukienda kumpatia deni ulichunguza kwanza hali yake ama mna operating aje? Because first of all, kama huyo rafiki hakukuambia, this lady over here, she has been through a lot and she has mental health issues right now as we talk. So hata ikifika ni hiyo wakati ulikuja kwake, yeye hata hakuwa anakumbuka kuna mahali ako na deni ya mtu. Unaelewa? Hakuwa anakumbuka kuna mahali kuna deni. So mimi venye hata nilikupatia simu yangu, actually nimekuja at least hata tuongee if I'm going to go back with my phone, because hiyo ndo natumia kufanya kazi nayo. Naelewa? I gave you 20,000, so I'm expecting pia nikitoka hapa utanipatia hiyo simu yangu niende nayo. Unaelewa? So mami, ni mwenye alikupatia deni ni huyu ama ni mtu mwingine mwenye alikupatia deni?
Eh,
Mwenye mliandikiana na yeye?
ni huyu.
Ni huyu.
Eh,
Kuna vitu zenye alikuitisha zenye anaweza ndio upatiwe deni, kuna kitu yeyote alikwambia mliambiana?
hapana.
Okay.
So it was just that.
Ilikuwa hivyo, nilimwamini through my friend. Na mimi nikampea pesa. Yeah. Na yeye ndiye akaamua kutoroka hivyo venye alitoroka bila kuniambia, juu mimi nilikuwa nimemwamini. Na hakuwa ameniambia hiyo mambo ya health issues, hiyo hakuwa amegusia sana.
Cause hata saizi kienda kotini, saizi tumpeleke hospitali, the papers zenye tuko nazo zenye zinaonyesha she is not mentally stable. Sahii ukienda uitishe, utaenda kuitisha Mathare, ukienda upate mtu ako Mathare, utaenda kumitisha deni yako.
Huwezi muitisha deni, na labda yeye hiyo ndio tekniki yenye alitumia ya kwamba akuje aitishe pesa, asiongee mambo ya mental illness ama kitu kama hiyo, ndio ya kwamba kusikuwe na kizuizi ya kwamba huyu mtu ukimpea pesa na ni mgonjwa ataenda kutafuta hizi pesa aje.
Then
So hiyo kitu ni kama alificha, lakini mwisho mwisho imebainika ya kwamba mama alikuwa na shida ya kiafya.
Okay, pia nataka kuuliza saizi zenye tumefika hapa, wewe ulikuja tu, mimi sikujui, wewe unijui. Hii sijai mi sijui hii nini yenyu hii kitu yenyu mna operatingiaje apart from what yenye unatuambia. Ningependa pia kujua ukweli. Cause sitaki tuchukue hii kitu kwa urahisi. This is a serious issue yenye inaweza cause danger to this woman. Already umeona we mwenyewe ushaambiliwa kwenye anaishi. Hebu imagine other 10 people out there wenye wako na grudge na yeye.
Yeah.
Saa hii kama si mimi angekuwa aje? Na si mara ya kwanza kutumiwa watu.
So mimi hiyo makosa yote naweza ielekeza kwa mama, kwa sababu mama ni yeye kukuwa na uongo mingi na kukuwa anaeka ahadi ambazo anajua hawezi timiza. So kama si hiyo mambo yake mingi ya kuongea hivi na hivi, hiyo mama ingefikia hapo.
Okay, na pia ningetaka kujua, are you together na huyu mama mkikuja huku mmeongea na yeye?
Eh?
Ukikuja huko kwake mko mmeongea na yeye?
Nikikuja kwake?
Eh.
Hapana.
Are you sure?
Hatukuwa tumeongea naye juu simu yake ilikuwa mteja. Simu yake ilikuwa mteja.
You've not communicated, like kutoka hiyo wakati hamja communicate. Mami, umekuja na simu yako? Leta.
Hatujaiongea kutoka huo wakati.
Nataka ku make things clear hapa, juu sitaki kuwe mimi ndo ninajiingisha kwa shida peke yangu. So kitu nafanya Mr., mimi nataka kwa, unajua communication ni communication tu.
Yeah.
Na siwezi jua who is the nini, nani anaongea ukweli na nani aongee ukweli. Hii simu hajakaa nayo more than 5, haijakaa 5 days hii.
Okay. Yeah.
So every conversation yenye ako nayo najua iko hapa.
Yeah.
So if you communicated with her, I'll still see the conversation. Na pia ningeomba, najiomba tu. Ndo ili tuweze hata kufikia ni mahali nitakuja kulipa hii deni kama mimi mwenyewe. Nataka kujua hakuna mahali nimetrikiwa. Unaelewa? Na by doing that, I want to check your phone too if there is any conversation between you and this lady.
Okay. Haina shida. Haina shida. Hapo unakubaliwa kufanya hivyo.
Uko sawa? Iko sawa? Okay.
Yeah.
Me, my people, I'm doing this because of my safety na pia safety ya madam hapa, si ndio?
Eh. Sasa ulinikopesha pesa na mimi nikakwambia nitatafuta. Ile hali ya maisha ndio imekuwa ngumu. Sina kazi, mi sikuwa kazi, nilikuwa na mashida tu. Naye landlord mwenye nyumba ananikelelesha, anashinda tu kutuma caretaker, kila wakati anamtuma akujie pesa na mi sina pesa. Ndio maana nilihama, sio kutoroka.
So ulikuwa supposed kuniarifu ya kwamba unahama juu singekuzuia kuhama kwa sababu uko na pesa zangu. So ile kitu ungefanya ya kwanza ungeniarifu ya kwamba kumeenda hivi na hivi, nataka kuhama kwa sababu hii na hii na hii.
Mm. Mm.
Na mimi ningekusikiza as long as tulikuwa tumekubaliana ya kwamba baada ya miezi 2 unaenda kulipa hiyo deni ambayo nilikuwa nimekukopa kopesha.
Mm.
Mr. Rogers, naomba unisaidie simu yako.
Okay.
This is the one that you've been using.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hii ya huyu mama hata ni haina any conversation hapa. Me, I just want to be sure. I'm not trying to invade your privacy either, but I want to be sure.
Okay, just check it.
Alright.
Yeah. So mama, umeona kwenye ulikuwa umefanya makosa ni hapo.
Ni simu ndio iliharibika.
Kasimu kenye nilikuwa nako kaliharibika.
Hata kama iliharibika, wewe ulikuwa unajua lakini wewe unajua ofisi kwenye iko.
Sina namba.
Umemsave aje huyu madam?
Yeah? Nimemsave Mama Bravo.
Umemsave aje? Oh, umemsave Mama Bravo?
Yeah.
Okay. Alikuambia anaitwa hivyo?
Eh.
Okay, sawa.
So we ungekuja mpaka kwa ofisi juu unajua ofisi kwenye iko, hata kama simu ilikuwa off ama kama simu ilikuwa imeharibika. Ungekuja mpaka kwa ofisi juu ulikuwa unajua kwenye unachukua pesa.
Naona pia ulikuwa umejaribu kumpigia mara mingi sana.
Nilikuwa nampigia simu hachukui, mteja, mteja, mteja.
I can see pia kuna some sijui ni watu pia wa loan huku naona. Okay, I can see the conversation. Sitaki ni invade sana niseme watu, nisome majina za watu wenye your clients. I don't want to do that.
Okay.
So what I'm going to do, I'm going to check this phone. Like I want to check it clearly.
No problem, just check it.
Mahali kunaweza kuwa na conversation between you and this lady, tutajua.
Yeah. Sasa mama, umesikia, hivyo ndivyo ulikuwa supposed kufanya. Ungekuja kwa ofisi uelezee shida yako na ungesikika. Lakini sasa wewe ukaamua kufanya vile unajua, na sisi sheria yetu haifanyangi hivyo ama haikubali.
Nilikuwa
Haikubali hivyo.
naongopa sana nitakuja huko niwaelezee sina pesa na nyinyi mnishike.
Hakuna vile tungekushika juu hujakataa kulipa, lakini vile ungekuja ujieleze, useme vile kumetendeka ama vile huko kumekuwa, na sisi tungekusikiza.
Okay, so you have this group.
Yeah.
Ninaona mko na hii group ya Msoboko.
Yeah.
Umeandika Msoboko forever.
Life solutions.
Yeah.
Yeah.
Msoboko, then I think these are your clients, if I'm not wrong.
Yeah. Yeah.
I'm not going to read their names. And this is a WhatsApp group. So this one here, I don't want to, pia nataka fans mjue, sitaki kusoma everything yenye iko kwa hii simu kwa ajili ya safety pia. Hii ni tunaweza shikwa juu ya kupeana information.
Yeah.
Na pia ninashukuru kwa venye umekubali kupeana simu yako, tuangalie. Nikiangalia hapa naona namba ya mama nani hapa.
No problem.
Ninaona okay, this was that day. Pia naona umepiga picha ya ID yake.
Yeah.
And this is her number. Na akakupatia another number. Hii namba ingine ni ya nani? Juu naona amekupea namba mbili hapa.
Hiyo namba pia ni yake, yani ni kesi hiyo ya kwanza ikiwa mteja, hiyo ingine itakuwa on.
Alikuambia hii ndo alikupatia. Ni yako hii namba?
Yeah, lakini sasa ikafika sote ziko off.
Ziko off. Okay.
Yeah.
Let me be thorough as I check. Sitaki nikuwe na haraka na sitaki pia nisome vitu zenye hazifai. So naona hapa kuna ID, ulipiga picha akakupatia namba.
Yeah. Yeah.
Pia kuna this form yenye amejaza.
Yeah.
Okay, kuna okay, this one any illness imeandikwa no. Okay. Na mwenye saini yako na saini yake ndo naona hapa.
Yeah. Na ID number bado.
Yeah, I can see it, I can see it.
Yeah.
So clearly nikiangalia hapa sioni mi kitu naona tu ni mambo na vitu za group ya hii nini yenu. Alafu pia naona you are a family man, right?
Yeah.
Hii ni ya bibi yako. I don't want to invade that.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuangalia any conversation between wewe na mama Charles hapa. But according to what I'm seeing, these are missed calls. I can also see the messages between you and her. This is an SMS. Ulimtumia SMS.
Yeah.
These are SMS.
Yeah.
Good morning mama. Na tumaini uko salama. Mbona hunichukulii simu? Haikujibiwa.
Haikujibiwa.
Aya, ukatuma ingine. Good afternoon, natumaini uko salama pia. Aya, ni ule Rogers wa Msoboko.
Yeah.
Tafadhali pokea simu yangu. Haikujibiwa.
Haikujibiwa bado.
Aya, ukatuma ingine good morning. Alafu pia hapa naona umemtumia deadline ya wakati alikuwa anafaa kulipa nini.
Yeah.
Aya, ninaona pia yeye tried calling you, ni kama simu yake venye ilifunguliwa ikaonyeshana tried calling you, something like that.
Yeah.
Aha. So you tried reaching out to her.
Yeah, but haikuwezekana, sikumpata.
Okay.
Yeah, it was impossible.
Mimi sitaenda kusoma kitu ingine yenye inihusu hapa. This is the only phone that you have. Kwa sababu hata saizi tukiweza enda police station, Hakuna evidence yenye tunaweza kuwa nayo ama anything yenye tunaweza holdiwa.
Yeah.
Hakuna kitu tumeinvade hapo. Tunaelewana?
Yeah.
So from there, okay, what I wanted ni unaweza kutupatia simu hata tukirudi nayo venye nimekuambia ili niweze kuendeleza kazi zangu.
So mambo ya simu kulingana na sheria ya ofisi lazima tufanye kulingana na vile tulikuwa tumesikizana. Ndio upewe simu lazima ulipe the balance yenye ilikuwa imesalia.
Sisi hatuna hiyo pesa saa hizi.
Lakini si tulikuwa tumesikizana utalipa hiyo pesa on 20th of November.
Sasa mimi juu venye mliomba na deni, mimi itabidi tu nimekuachia muongee na yeye msikizane. From there kama mtanipatia simu yangu niende tu nayo. Juu kazi yangu imesimama.
So hata kama tutaongea na yeye sister, hakuna vile naweza release simu kama hajalipa hiyo pesa yenye ilikuwa imesalia.
Mwenye alichukua deni ndo huyu hapa. Try talking to her at least hata tuone kama mtasikizana.
Yeah. Lakini sisi tuko na simu already. So we are waiting for date 20 of November.
It's only 2 days, mister.
So it's tomorrow.
Huwezi tupea.
Simu siwezi wapea madam, ama siwezi wapea simu kwa sababu pesa hamjalipa kulingana vile tulikuwa tumesikizana.
Simebakisha siku 2.
Zimebakisha siku 2, lakini naweza wapea aje simu kama hamjalipa pesa? Simungoje basi hiyo date 20 mlipe pesa ndio niwapee nini? Ndio niwapee simu. Yeah, as simple as that.
Tusaidiane, hiyo simu ndio inafanyanga kazi. Mpe, itakulipa.
So hii mliamua hivyo venye mimi nilikuwa nimesema mpeane simu na mkakubali kupeana simu, na mimi simu niko nayo, hata ndio hii. Sijauza vile mlikuwa mnafikiria naweza uza simu, simu ndio hii. So nyinyi leteni pesa niwapee simu yenu tumalizane.
Okay, for now hatuna hiyo pesa. We don't have that money.
Na ndio maana nimekuja na hizi agreements zenye tulikuwa tumekubali.